Haya, we jirani Mandevu, umefuata nini chumbani kwetu?
Nimemfuata Martin.
Ndio uingie mpaka chumbani? Tena ulipokuwa huna haya wala hujui vibaya, umekuja kukaa mpaka kitandani kwetu.
Ishakuwa noma hii. Lazima hapa nifanye kitu.
Sio mimi sasa shemeji, ni Martin huyo. Kwa sababu nilivyokuja hapa nikagonga mlango, akanilazimisha niingie ndani alafu nikae kitandani. Hayo mengine mimi sihusiki.
Halafu wewe jirani Mandevu wewe, usitake kunichanganya mimi. Mimi usinione kama ubongo wangu haufanyi kazi. Huyo Martin yuko wapi hapa?
Aha. Niko hapa kipenzi changu, tunda la moyo wangu.
Ah, afadhali umekuja ndugu yangu. Maana tulikokuwa tunaelekea, shemeji angenitafuna hata nyama hivi hivi najiona mzima mzima.
Ndio ukome kuingia kwenye vyumba vya watu.
Kwa hiyo wewe mpenzi, ndio unafanya nini sasa? Yaani kumkaribisha mtu chumbani, umeona haitoshi. Hadi kitanda tunacholala mimi na wewe, ndo adabu ya wapi hiyo?
Huyu ubishi wake nilimwambia, lakini nisubiri nje, nisubiri nje. Yeye amekataa, anasema chumbani ndani, chumbani ndani. Sasa sijui alikuwa ananichukulia mimi yule. Hiyo hiyo.
Sijapenda.
Nisamehe mimi mpenzi wangu. Nisamehe sana. Nisamehe 7 mara 70. Wewe jirani mbishi, aya twende nje haraka sana kabla mke wangu hajakutafuna.
Sawa.
Go.
Haleluya.
Ukome.
Asante shemeji.
Mbavu ni. Na ukome siku nyingine kuingia ingia mavyumbani mwa watu bila hata ruksa za watu. Unataka na wewe?
Ametegwa kichawi na kumrudisha siwezi mwenyewe. Mazinza majegeka ndani ya nyumba bara, sielewi nini nafanya, sielewi nini nafanya yeah.
Hali yake ni mbaya sana, na kama ikiendelea kuwa hivi, basi afya yake itazidi kudhoofika na inaweza likatokea lolote. Msaada please.
Sasa Martin, unataka tufanyaje? Tupeleke hospitali?
Kama inawezekana kumpeleka hospitali ni sawa, lakini sidhani kama tutapata hata hiyo nafasi ya kwenda duka la madawa. Kwa wazee jinsi walivyo.
Uwezekano upo.
Yaani kaka, umecheza kama Pacome.
Kwa nini usiseme nimeupiga mwingi kama Andy Boyeli? Akachum. Kaba.
Hapo umerudi kama Mukwala.
Ndugu yangu, kikweli siku ya leo umenisaidia sana, vinginevyo ningeumbuka.
Kwa nguvu tulizo nazo, binti kama yule asingeweza kutuzidi akili hata kidogo.
Ni kweli, na hatujawahi kushindwa kitu hata siku moja.
Tunaweza kumsaidia ila unahitajika moyo wa kujitolea.
Kujitolea kivipi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Chumbani kwangu mimi kuna dawa kwenye kabati. Changamoto ni kwenda kuzichukua na kuzifikisha hapo.
Kwa hali ya Kisiwandui jinsi ilivyo, mimi naweza kuifuata. Siwezi kuona mpenzi wangu anapotea kwenye macho yangu.
Sawa, kama unaweza kufanya fanya. Hiyo ni juu yako sasa.
Foolish. Baby, acha nikakufuatia dawa.
Wacha mimi kwanza niwahi ili niende nikaweke mambo sawa.
Sikiliza ndugu yangu, una usiku wa leo tu.
Kivipi tena? Mbona nashindwa kukuelewa? Yaani kutoka siku tatu mpaka usiku mmoja wa leo.
Wewe fanya kama nilivyokuagiza. Hakikisha kila kitu tunamaliza usiku wa leo.
Kwa amri yako nitafanya hivyo mkuu.
Vizuri sana.
Mte. Bro.
Kwa hiyo unataka kuniambia bado unalo?
Kwa umenikuta mimi nachekesha hapa. Unakuja unajichekesha. Unaamika katuni eh? Sikiliza. Nataka kujua una ukaribu gani na huyo jirani Mandevu mpaka mnafikia hatua kukaribishana mavyumbani?
Ilikuwa ni bahati mbaya tu na nikuahidi Kisabengo mpenzi wangu, haitojirudia tena.
Martin, hujanijibu swali. Una ukaribu gani na jirani Mandevu mpaka mnakaribishana ndani? Yaani ni mila na desturi za wapi mwanaume na mwanaume kukaribishana chumbani?
Mbona kama amenikazania sana huyo?
Sinaongea na wewe unayezungusha macho kama buruguja au mjusi wa salamanda.
Oh, amenistukia. Isije ikawa bado ana nguvu huyu.
Umeanza lini ukaribu na jirani Mandevu mpaka kuingizana ndani? Kwa sababu mimi sijawahi kuona mkiwa na ukaribu wowote ama urafiki. Haya mambo yamekuwaje?
Hapa natakiwa kukaza kama mwanaume, la sivyo atanipanda kichwani. Ngoja ni change gia angani. Wewe mwanamke, usitake kunipanda kichwani. Usinipigie kelele zako ambazo hazina mpango nyumbani kwangu. Nimeshakwambia kwamba yule bwana ameingia kimakosa ndani, full stop. Nini tunaulizana ulizana tena?
Wewe mbona bado hujanijibu wewe? Wewe hujanipa majibu ya kueleweka. Sikiza nikwambie kitu. Wanaume wenzio wanakaribishwa ndani wakaangalia TV, wanakataa. Wanakaribishwa mavyumbani, wanakataa. Lakini wewe umemkaribisha kirahisi. Tena kaka kitandani. Kitanda tunacholala mimi na wewe. Ni adabu ya wapi hiyo?
Kutaka kumaanisha
Utajua wewe, nataka majibu.
Ametegwa kichawi na kumrudisha siwezi mwenyewe. Mazinzo majegeka ndani ya nyumba bara, sielewi nini nafanya.
Draw. Hapa ni kucheza kama Drogba, kuforce. Striker forcing. Striker force.
Mbona kama najikimbiza bure? Ule mwana kwenye kioo ni mimi au najichanganya? Mauzauza au sijielewi mimi? Mbona kama kanisomea? Wakulungu ametia timu. Let me see.
Sasa unaniangalia tu baada tuje tusaidiane Shiva. Unafikiri mwepesi huyu? Au kwa sababu namuona anaumwa. Kilo 70 inapanda ulingoni.
Yaani mimi mwenyewe hali yangu hapa nilipo nahitaji msaada. Wewe shukuru Mungu ushapata vidonge.
Sielewi nini nafanya, sielewi nini nafanya.
Na una uhakika hizi dawa zinaweza kumsaidia kweli?
Martin, na ndio maana nikakwambia ndani kwangu kuna dawa kwa sababu na uhakika kabisa hazija expire na zina uwezo wa kumpa fahamu.
Mbona hapa zimeandikwa volongo volongo hapa? Ni dawa gani hizi?
Kwa nini unataka kujua ni dawa gani au shida yako unataka kumsaidia?
Haya. Kidogo shika. Nakaa vizuri mama. Kidonge ameandika kutwa mara moja, kimoja.
Wangu jua na maswali mengi.
Jitahidi meza. Hakuna mama. Jitahidi. Pole. Au niongeze kingine ili apone haraka.
Ongeza umuue.
Pole mama. Pole Kisiwandui. Takusaidia. Bwana naye haraka haraka. Kama dabo dabo. Kisiwandui. Baby. Kisiwandui. Shida nini? Wewe tusaidiane. Jamani. Baby. Baby.
Jamani, usiku mmoja umeniponza mimi, kweli usiku mmoja umeniponza mimi, yaani usiku mmoja umeniponza mimi, yaani usiku mmoja umeniponza mimi. Nimempoteza mke wangu, kipenzi cha moyo wangu, mama wa familia yangu, naumia. Sijui wapi nilipokwenda simuoni,